Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Zubeida Koome. Nilivyokuarifu ni kwamba studioni ninaye Fred Majiwa ambaye ni mmoja wa mameneja wa shirika la St John's Ambulance ambaye atakuwa akitupeleka hatua kwa hatua kuambatana na huduma ya kwanza manyumbani. Shukran sana kwa kuungana nasi na karibu kwenye studio zetu.
Asante sana Zubeida.
Na hebu tueleze kwanza umuhimu wa huduma ya kwanza. Je, ni kwa nini ni lazima nijue hatua za kufanya ama mambo ambayo yanahitajika kufanyika nyumbani?
Kwanza kabisa kuna conditions zingine kule nyumbani ambazo hazitakupatia muda ili ufanye huduma ya kwanza.
Naam.
So ni muhimu sana kwa mtu kujua ujuzi huo wa huduma ya kwanza ndipo aweze kuhudumia mtu kwa ile saa inayohitajika. Kama vile mtu anapokuwa na ile conditions ambayo tunaita heart attack, ako tu na dakika kama 4 mpaka 6. Asipofanya huduma ya kwanza basi mtu kama huyu atakuwa ameaga. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mtu kujua huduma ya kwanza.
Naam. Labda niko pale nyumbani alafu labda jamaa wangu ama ndugu yangu, mamangu anapata mshtuko wa moyo. Ni hatua gani ambayo nahitajika kuchukua mara moja ili kunusuru maisha yake?
Kwanza kabisa
Na labda hata unaweza kutuonyesha kwa kutumia vifaa ambavyo naona umekuja navyo studioni.
asante.
Naam.
Mtu anapopata conditions lile utapata kuwa maybe moyo imekataa kufanya kazi.
Naam.
Ile hatua ya kwanza utafanya ni kuwa utamwangalia alafu utamu-examine. Kwanza kabisa uki-examine kwanza utaangalia koo kama kuna kitu imeziba. Sasa ukiangalia pale ukapata hakuna kitu imeziba, utacheck uangalie kama ana breathe kawaida.
Naam.
Ukiona kuwa hakuna breathing, basi utaanza kufufua moyo kwa ile terminology tunaita CPR ama cardiopulmonary resuscitation.
Naam.
Kwa hivyo nitakueleza jinsi unavyoweza kufufua moyo. Kwanza kabisa utapiga magoti, alafu chukue position vizuri kando ya casualty, alafu utaweka mkono wako katikati ya kifua, alafu utaongeza na mkono mwingine, alafu utafinya ndani mara 30, alafu ufuatilie ukimpatia hewa kwenye mdomo mara 2.
Naam.
So nitakuonyesha jinsi unavyoweza kufanya CPR. Utafinya ndani alafu uhakikishe kuwa mkono iko straight, alafu utafinya ndani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Utaendelea hivyo mpaka 30. Alafu utampatia hewa kwenye mdomo mara 2. Utapuliza, alafu unaangalia kama kifua inainuka, alafu umpatie hewa tena, uangalie kama kifua inainuka. Ukifanya hivyo mara 2, alafu urudie hivyo hivyo, unafinya katikati mara 30, alafu unampatia hewa mara 2. Alafu utaacha tu saa zile moyo itakuwa imefufuka, ama ukichoka zaidi, ama umepata usaidizi wa ambulance. Kwa hivyo ukipata conditions zimekuwa hivyo, utaacha casualty yako.
Labda wakati mtu anapopata mshtuko wa moyo na umemshika, unapaswa kumlaza vipi? Mikono inapaswa kuwa wapi? Miguu inapaswa kuwa wapi? Na unamlaza kwa simiti ama unamlaza kwa kiti au kwa kitanda ama mahali gani?
Ukimpata amelala, haifai umtoe mahali umempata. Ukimpata amelala utamwacha hapo, lakini unaweza mtoa kama mahali ako inamhatarisha, labda kuna moto hapo karibu, ama kuna vitu zingine kama stima iko hapo around, inaweza ikamchoma. Sasa hapo ndio utamtoa, lakini kama hakuna hatari utamfanyia huduma ya kwanza pale pale ambapo umempata.
Na mikono yake inapaswa kuwa vipi na miguu? Ama alale tu?
Atakuwa analala tu straight kabisa, lakini kama ni ile condition ya heart attack utasikia atakuwa ako hai, hatakuwa amepoteza fahamu. So kitu utafanya ni kuwa kama ni ile condition ya heart attack atakuwa anasikia uchungu kwenye kifua. Sasa hiyo hautaweza kumfanyia CPR ile yenye nilikuwa nimeeleza, lakini kama ni heart attack utamweka katika position ile tunaita W.
Kifua chake kitakuwa kimelalia nyuma kidogo, alafu mguu utainua kwenye magoti. Alafu unaweza ukatafuta dawa ya paracetamol umpatie, ndio iweze kufanya damu isiende ikiwa mzito kwenye moyo.
Na labda mimi kama sina ujuzi kujua kwamba amepata mshtuko wa moyo, ni dalili gani ama ni vipi naweza kujua kwamba huyu jamaa si kiungo kingine, ni moyo ambao amepata mshtuko wa moyo? Nitajua vipi?
Ukitaka kujua mtu amepata mshtuko wa moyo, utaona conditions. Condition ya kwanza utaangalia ni kuwa body color yake imekuwa namna gani. Alafu utaona kama anatoa sweat. Ukiona anatoa sweat utajua kuna shida ya kupumua ama kuna shida ya moyo kupiga damu ili iende kwenye akili. Sasa utajua akona shida kwenye moyo, atakuwa anatoa sweat, na vile vile ikiendelea zaidi mwili yake itakuwa inageuka inakuwa karibu nyeusi hivi.
Na mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba leo hoja ambayo tumeipa uzito mkubwa ni huduma ya kwanza manyumbani mwetu. Iwapo una swali lolote, unaweza kunitumia swali hilo kwa nambari 8040 na swali hilo nitalielekeza kwa mgeni wetu studioni ambaye ametoka kutoka shirika la St John's Ambulance. Hivyo nitumie swali lako. Amekuwa akituarifu kuambatana na mshtuko wa moyo na mambo ambayo unahitajika kufanya. Iwapo ungetaka pia kushauriana naye zaidi, nitakuwa nikikupatia nambari ya simu ambayo unaweza kumfikia nayo na ufuatilizie kwa umakinifu yale ambayo tunafanya, kwa sababu utayahitaji kwa wakati mmoja au mwingine. Tumewapoteza jamaa zetu mara nyingi. Mtu anapata mshtuko wa moyo, haujui cha kufanya. Wengi wetu huwa tunababaika, haujui uende wapi, haujui uanzie wapi. Hivyo endelea tu kufuatilizia kwa umakinifu yale ambayo tunayafanya hapa studioni. Ni wapo ungetaka turudie jambo fulani, nitumie ujumbe wako na tutaweza kufanya hivyo. Katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiangazia swala ambapo mtu anaponyongwa, je, unahitajika kufanya nini? Nilivyokuarifu studioni tunaye Fred Majiwa ambaye ni mmoja wa mameneja katika shirika la St John's Ambulance. Hivyo tuingilie swala lingine ambalo limekuwa likisababisha maafa sana manyumbani mwetu, ambalo ni mtu anaponyongwa. Labda mtu anakula alafu kitu kinamsakama kooni. Unahitajika kufanya nini wakati mtu anaponyongwa, labda na chakula au peremende, kitu kama hicho?
Kwanza kitu muhimu kabisa ni kuwa mtu anaponyongwa ako na dakika kama 10. Ikipita dakika zaidi ya 10 atakuwa pengine ameaga. Sasa itabidi zile steps unachukua uzifanye kwa haraka sana.
Naam.
Sasa step ya kwanza utafanya ukiona mtu ananyongwa, utam encourage akohoe. Akohoe, sababu atakuwa ananyongwa na atakuwa anaonesha ishara kuwa anataka kukohoa. Sasa unampatia encouragement akohoe zaidi. Kama kile ambacho kinamnyonga imekataa kutoka, utakuja nyuma yake, alafu ukisimama nyuma yake utatafuta penye kuna kitovu hapa, alafu utaweka mkono wako kama ngumi hivi, alafu utafinya ndani na ukifinya na juu. Sasa ukifinya ndani na ukifinya juu, itakuwa inatoa ile kitu itoke. Ikikataa utarudi kwa mgongo yake umwambie ainuke, alafu utagonga mgongo yake mara 5.
Naam.
Alafu utarudia hiyo step, utafinya hapa karibu na kitovu ndani na ukipeleka juu, alafu utarudia kugonga mgongo mara 5.
Labda hivyo ni kwa mtu mzima au pia mtoto?
Kwa mtoto inakuwa ni tofauti.
Naam.
Labda kwa mtoto, kwa sababu tuko na mtoto wetu leo, nitakuonyesha.
Kuna
Kama ni mtoto ambaye ananyongwa, kitu cha kwanza utafanya, utaangalia kwa mdomo kama kuna kitu ambaye unaweza ona katika mdomo wa mtoto huyu. Ukiona hakuna kitu, usiingize, usilazimishe mkono ndani ili uitoe. Kitu utafanya, utabadilisha mtoto uiweke vizuri, mtoto akiangalia chini, alafu utaprotect uso yake, alafu utagonga hapa nyuma ya mgongo mara 5.
Naam.
1, 2, 3, 4, 5. Alafu unaangalia kama kuna kitu imetoka kwenye mdomo. Kama hakuna kitu imetoka, utambadilisha akiangalia juu, alafu utumie vidole viwili, utafinya hapa Katikati ya kifua.
Na tutaendelea katika muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, leo tunaendelea kuangazia mambo ya huduma ya kwanza manyumbani mwetu, na tunachoendelea kufafanua kwa sasa ni huduma ambayo unaweza kutoa kwa mtu ambaye labda kitu kimemsakama kooni. Unajua watu wengi huwa tunawapoteza watu wengi, ima ni wawe ni watu wazima au watoto. Mara nyingi unajua kwamba mtoto anapokula anapenda mchezo mchezo, na watoto wengi wanapofanya hivyo huwa mara nyingi wanasakamwa na vitu ambavyo wanakula au hata vinywaji ambavyo wanavyokunywa. Je, tunanusuru vipi maisha yao kwa kutumia huduma ya kwanza manyumbani? Unajua watu wengi mara nyingi unaambiwa kwamba uende darasani ukapate kufunzwa mambo mawili matatu kuambatana na huduma ya kwanza, lakini wengi wetu tuko wavivu sana, hivyo unasema ah, mbona niende kule, si kuna mahospitali? Lakini unapata kwamba hospitali iko mbali na yule mtu anakuhitaji, unaona kwamba ana maumivu, anakuhitaji umhudumie, lakini unaona kwamba watu wengi tunawapoteza mikononi mwetu kwa kutojua, yani kwa kutojua yale ambayo tunahitajika kufanya. Fred kabla ya kuondoka studioni atakupatia nambari ambayo unaweza kuwafikia ili wakupe mafunzo mawili matatu kuambatana na huduma ya kwanza manyumbani. Wale ambao wanahitajika sana kujua mambo haya ni wale yaya ambao tuko nayo wao manyumbani mwetu, kwa sababu wale ndio tunawaachia watoto wetu. Je, yaya ambaye yuko katika nyumba yako anajua kile ambacho kinahitajika kufanyika wakati labda mtoto anapomlisha alafu kitu kinamsakama kooni? Je, anajua kile ambacho kinahitajika kufanyika? Na Fred yuko studioni na ataendelea kutufafanulia zaidi yale ambayo tunahitajika kufanya manyumbani. Naam, endelea Fred.
Asante. Sasa nikirudia ni kuwa ukipata mtoto ananyongwa, kitu cha kwanza utafanya, utaangalia mdomo wake kama kuna kitu unaweza ukaona, alafu utoe na mkono. Ukiona hakuna kitu, usilazimishe mkono ndani ili uitafute. Utambadilisha akiangalia chini, alafu uzuie uso wake kuumia. Pengine ukiona hauna mkono ambaye inaweza beba mtoto vizuri, utamweka kwenye paja, alafu utagonga nyuma ya mgongo wake mara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Utambadilisha uangalie mdomo kama kuna kitu imetokea. Kama kuna kitu imetokea bado ananyongwa, utambadilisha akiangalia juu. Alafu utatumia vidole viwili ufinye kwa kifua chake hapa katikati. Utafinya pia mara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu utaangalia kama kuna kitu imetokea. Kama hakuna kitu imetokea, utarudia mara 3. Utarudia ukimbadilisha nyuma na ukigonga mara 5, alafu umbadilishe akiangalia juu, ufinye hapa katikati ya kifua pia mara 5. Kwa hiyo cycle mara 3. Kama hakuna kitu imetokea na mtoto bado ananyongwa, itabidi upige namba ya ambulance ili upate usaidizi wa dharura.
Labda hivyo tunafanyia wale watu wamepoteza fahamu peke yao, ama wale pia ambao bado tu wako.
Utapiga ukirudia hiyo cycle mara 3, itabidi upige hata kama amepoteza fahamu ama hajapoteza fahamu.
Naam.
Lakini kama saa zile unafinya mara 3 hapa mbele na pia nyuma unagonga mara 5 na apoteze fahamu, pia utaacha na utapiga katika upate usaidizi wa ambulance.
Labda la mwisho kabisa tufanye kwa ufupi, mtu anapochomeka unahitajika kufanya nini? Watu wengi wanaweka mkono kwa friji, wengine labda wanapaka unga, wengine wanapaka mate. Unahitajika kufanya nini kwa ufupi kabisa?
Mtu anapochomeka, kitu cha kwanza utafanya, utatafuta mahali maji iko, labda ile maji ya tap. Alafu
Naam, labda nikuondolee, naona vifaa vyetu hivi. Naam, endelea.
asante. Utaweka labda ni mkono imechomeka, utaiweka kwenye maji ile inatiririka kama ile maji ya tap. Ile maji itafanya pale ambapo mtu amechomeka ikue cooled. Alafu ikishatiririka kwa dakika kama 10 utaitoa. Alafu kitu cha kwanza utafanya, utatafuta kitu kama juala lile, zile ambazo zinatumika kule jikoni, utarap nayo pale ambapo imechomeka, ama ile film ile ya kufunika chakula utaitumia kufunika ili vitu kama germs isiingie, infections zingine zisiingie pale ambapo imechomeka. Sasa ukishamaliza hivyo utaifunika na bandage, ama kama hakuna bandage utatafuta kitu kama towel Uifunike nayo na utakuwa umemsaidia.
Naam.
Lakini kuna vitu ambavyo havifai ufanye. Haifai umpakie mafuta pale ambapo pamechomeka ama umpakie unga.
Naam, ni darasa nyingi sana, ni mambo mengi sana ambayo tunahitaji kujua hivyo, lakini la muhimu zaidi ni kuitisha usaidizi. Labda unapigia ambulensi, ile gari ya kusafirisha wagonjwa, ndio yule mgonjwa aweze kufikishwa hospitalini kwa huduma zaidi. Labda iwapo mtu angetaka kufunzwa mambo kama haya, anaweza kuwafikia vipi? Kwa ufupi kabisa, waeleze nambari ambayo wanaweza kutumia.
Mtu anapotaka mafunzo ya huduma ya kwanza, tuko kote nchini, mtu anaweza pata mafundisho, na mtu akitaka kutupata kwenye namba ya simu atapiga namba ya 0733 930 00. Ama kuna namba nyingine mtu anaweza kupiga ni 0721 611 555.
Naam, shukran sana Fred kwa muda wako, shukran kwa yale ambayo umepata kutuelimisha. Mtazamaji, amekuwa ni Fred ambaye anatoka shirika la St John's Ambulance. Hivyo iwapo unataka kufunzwa mengi zaidi, usikose kufika katika vituo hivi ili uweze kufunzwa mawili matatu kuambatana na huduma ya kwanza.